بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia tunarudisha shukurani zetu nyingi kwa shekhe wetu Shekhe Jamada kwa kutupa faida mbalimbali tokea katika hutuba za Ijumaa, na ikawa hazitoshelezi hutuba za Ijumaa, tukaenda tukahamia kwenye mihadhara, na mihadhara leo imefika khitam, yani mwisho, kwa maana tunasubiri kwa upande mwingine wa pili kuleta hoja za maana na za msingi ili tupate kwenda nao pamoja. Kwa kuwa sisi tunaleta hoja na wao wanaleta maneno matupu pasi na hoja, hakuna haja ya kuendelea na watu hawa. Na kinara wao ambaye alikuwa ameshikilia masala haya, kama tunavyoona kwa faida tunazipata kwamba amekodisha majeshi, ametumia Waarabu kutoka Arabuni, nao wameanguka. Sasa anatumia magenge ya ndani ya nchi, ameshindwa kimataifa, sasa anarudi tena katika taifa letu la humu humu ndani. Ndugu zangu Waislamu, labda niwakumbushe, sije kama mkatoka ndani ya mada au mkatoka nje ya maudhu. Mjadala unaoendelea na warudisha, sije mkatoka. Mjadala wa ahli sunna na ahlul bid'ah ni kuhusiana Allah subhanahu wa ta'ala, masala itiqad ni kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala yupo wapi. Diwani na kundi lake ambalo wanalisimamia wao wanasema Allahu mawjudun bila makan, kwamba Allah yupo lakini hana sehemu. Huo ndio mjadala wetu, na sisi tunasema kwamba Allahu mawjud, Allahu mawjud ala al-arsh, kwamba Allah yupo lakini Allah yuko juu ya arsh. Sisi ndio tunavyosema hivyo. Sisi tulitarajia kutoka kwa mabwana hawa wataleta dalili kutoka kwenye Qur'an, kutoka katika Sunna kwamba Allah yupo lakini hana mahali. Umeelewa hii lugha ya Kiswahili kwamba Allah yupo lakini hana mahali? Kwa lugha fupi kwamba hayuko. Hii ndi lugha fupi sana, kwa sababu ukisema yupo hana mahali, kwanza kuna tanaqub katika hizi ibara, kuna tanaqub, mgongano, kitu kipo alafu hakina mahali. Sisi tunasema Allah yupo na mahali anako. Dalili yetu sisi ni nini? Kwamba Allah yupo na ana mahali. Sasomwa ayati nyingi hapa, hadithi nyingi, lakini hawazijibu.
Kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Hakika Mola wenu ambaye ameumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita kisha akawa juu ya arsh. Hii si dalili ya wazi? Kisha mtu anakuambia hapo kuna mutashabihati, hakuna mutashabihati, kwa sababu neno istawa linaeleweka, linajulikana. Haya, tujalie hivyo kwamba hapo labda kuna mutashabihati, kuna hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa ala al-arsh. Allah ambaye ameinyanyua mbingu pasi na nguzo ambazo mnazoziona. Aya hii imesomwa pia hapa mbele yenu katika mihadhara iliyopita, kisha akawa juu ya arsh. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba waman asdaqu min Allahi qila, Allah yeye ndio mkweli wa kusema zaidi. Kwa kitabu chake kinaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu, na pia masahaba wameelewa hivyo hadithi hii ya jaria. Hadithi iko wazi kabisa. Hadithi ina maswali mawili, ina majawabu mawili. Yule jaria kijakazi alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aina Allah, aina Allah, yuko wapi Allah? Allah yuko wapi? Mbona hakusema maujudun bila makani, yupo lakini hana sehemu? Hakusema hivyo, akasema fi samaa, Allah yuko juu. Kwa hiyo Qur'ani imeandikwa hivyo, Sunna pia nayo imeandikwa hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu. Sasa kujadili kwamba juu kakaaje, arshi iko vipi, mipaka yake ikoje, huu ni udhaifu katika akili za watu. Sasa sisi tunamshukuru shekhe wetu kwa kuleta hoja hizi madhubuti kwa kumpiga huyu diwani ambaye ametumia juhudi kubwa katika kuwafarikisha Waislamu, kuwapotezea Waislamu mwelekeo wao wa asili wa kifitra kwamba Allah yuko juu. Yeye asema Allah hayuko juu, kwa maana hayuko kulia wala kushoto wala pembeni wala chini wala hayuko sehemu yoyote Allah, lakini yupo. Sasa dalili hizi zilizotolewa kwa kumjibu, tuikumbusha ile hadithi ya Mtume iliyozungumzwa tokea mwanzo, dhakatul janin dhakatu ummi, kuchinjwa kwa mtoto basi ni kuchinjwa mama yake. Mtoto kuchinjwa yake ni kule kumchinja mama yake. Dhakatul janin hiya dhakatu ummihi, ni kule kumchinja mama yake ndio kuchinjwa kwa mtoto. Kwa maana mtoto akiwa tumboni ukimchinja mama, basi inakuwa ni halali kile kilichokuwa ndani pasi na kuchinjwa, kwa sababu itajitosheleza kuchinjwa mama. Lakini imetangulizwa hii kimaana dhakatul janin, tunaweza tukasema hii ni khabaru muqaddam, kimaana ni khabaru muqaddam hapo ilipo, kwa sababu kwanza anachinjwa mama alafu kisha ni mtoto. Kwa hiyo kuchinjwa kwa diwani ni kuchinjwa na kwa vifaranga vingine vyote vyenye kuzaliwa, majazi. Nimesikia kuna neno hapa nahitaji, si kuna kibwengo, si nani kinani, sijui kwa kirogosi, si kitu gani. Hao wote watakuwa ni wenye kufuatia kwa kuchinjwa huyu diwani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi hizo ndio hoja zetu.
Labda niongezee hoja nyingine ambayo kidogo pia itatia nguvu kama haijatajwa, maana sijasikiza mihadhara yote. Hadithi ya Anas bin Malik, Zainab binti Jahsh alikuwa anajifaharisha kwa wakeze wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kusema zawajakunna ahli kunna, nyinyi mmeozeshwa na watu wenu, yani jamaa zenu, baba zenu, wajomba zenu, kaka zenu, wao ndo wamesimamia harusi zenu katika kuozesha. Lakini zawajani Allahu min fawqi sab'i samawat, lakini mimi ameniozesha Allah ambaye yuko juu ya mbingu saba. Ajifagharisha kwa sababu ndoa yake si imetajwa kwenye Qur'an, imetajwa kwenye Qur'an. Sasa yeye akabainisha kwamba mimi sasa huyu aliyeniozesha mwenyewe yuko juu ya mbingu saba. Sasa wewe utasemaje kwamba Allah yupo pasi na sehemu? Labda nisaidie kuuliza maswali kwa hawa watu. Hadithi sana wanaitumia kwamba kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla wa kana arshuhu ala al-ma. Tumia hadithi kama hiyo kwamba alikuwepo Allah na hakukuwa kitu kingine chochote. Tukubaliana na jambo hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo lakini hakuwa na kitu kingine chochote. Hilo tukubaliana nalo. Kisha Allah akaumba mbingu na ardhi, kisha yeye aka istawa ala arshi, akawa juu ya arshi yake. Kwani kuna ubaya? Sasa kuna kipengele wanakiongeza, wasema wa huwa alana ala ma kana alayhi. Hii nakisikia sana kipengele hiki. Hiki kipengele sio hadithi. Tumeelewana? Sasa watujibu, hadithi kweli ipo, lakini hii ziada uliileta tumeiangalia kwenye Bukhari, hakuna kipengele hicho kwamba wa huwa alana ala ma alayhi kana. Sasa hivi yuko katika sehemu ile ambayo aliyokuwa hapo zamani. Ipi? Hii ni ziada nimesikia kuna bwana mmoja akaileta akasema ziada hiyo pia ameitaja al-Imam Abu Mansur Abdul Qadir Tahir al-Baghdadi kwenye kitabu chake Al-Farq Baina al-Firaq. Ametaja maneno hayo kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Haya ni maneno ya uzushi, kwa sababu al-Imam Abu Mansur Abdul Qadir Tahir al-Baghdadi ameyataja maneno hayo pasi na sanad, wala sio hadithi. Kadhibu muftara al-mukhtalaq al-masnu' fadhaka al-mawdu'. Kwa hiyo ni maneno ya kuundwa, ni maneno tu ameyaunda kwamba wa huwa al-an ala ma alayhi kan. Maneno haya wameyapata wapi? Sisi twasema Allah yuko juu, ushahidi Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ushahidi wa pili, sahaba ulizwa aina Allah, akasema fi sama, yuko juu. Wewe waulizwa kwamba Allah yuko wapi, anasema yupo lakini hana mahali. Sasa hili neno hana mahali, ushahidi uko wapi? Kusema kwamba hana mahali, twataka ushahidi. Ukileta wa huwa al'ana alayhi ma kana, sijui, hiyo sio hadithi. Sasa ushahidi wako uko wapi? Kwa hiyo wamempoteza Mola wao, wamempoteza Mola wao. Atalu rabbahum, wamempoteza Mola wao, hajulikani Mola wao yuko wapi. Yani wako lakini hawamjui Mola wao yuko wapi. Alafu ukisema kwamba sasa yeye kaumba, sasa atakuwa si yuko juu hivi na hivi. Sasa wamtakia nini wakati faalu lima yurid, anafanya vile anavyotaka yeye. Kweli hapo zamani alikuwa hakuna kitu chochote, kwa sababu vitu vyote ni makhaluku, vimeumbwa, kisha Allah akaviumba akawa juu ya arshi. Sasa uko juu ya arshi, baada ya arshi kuna kitu gani? Yuko yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kwamba huko Kazingirwa, kafanya nini? Kwa sababu ni ulu mutlaq, hakuna kitu kingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kiakili za kibinadamu twasema watu wote wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata yeye pia ainua mikono juu. Kwa nini siku nyingine usiinue chini au ukaipeleka kibla ukaomba? Lakini wainua mikono juu na ukadhalilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile fitra ya mwanadamu aliyoumbiwa yeye mwenyewe tokea alipoumbwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu. Ndugu zangu Waislamu, mtu ameleta dalili nyingi, atokea mtu amwambie bwana huyu ni kafiri huyu bwana. Ya subhanallah. Yani mtu anasema Allah yuko juu kwa dalili kwenye Qur'an, kwenye Sunna, alafu unasema yeye ni kafiri kwa sababu imani hiyo. Lakini huyu ambaye yeye hana dalili awe ni Muislamu. Ya subhanallah. Hizi akili za watu zakaa wapi? Hawana akili kabisa. Binadamu wa vipi hawa? Kumshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe kwamba eti amekaa katika arshi. Nani kakwambia kama amekaa kwenye arshi? Sisi tunasema Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Kwa hiyo walete majawabu sahihi, wasitumie Wakristo, wasitumie matusi, wasitumie kejeli, wasitumie kadha, wasitumie mambo mengine mbalimbali katika kudhoofisha. Lakini haki hii ni mansur, haki hii ni yenye kunusuriwa popote pale ilipo. Ukiachilia mbali hawa wanaosema kwamba Allahu mawjudun bila makan, tukasema hii neno bila makan. Kwanza ukishasema katika Kiswahili, ukisema Allahu Mola yupo, neno yupo mnahitaji wenyewe Kiswahili hii neno yupo, kuonyesha kwamba ana sehemu. Ukisema yupo, kwamba aina fulani maujud, nipo, kwa maana wewe upo, iko sehemu uliyokuwepo, ima darasani, ima msikitini. Kwa hiyo ukisema Allahu maujud, Allah yupo wapi? Alafu sema hana sehemu, kwa maana hayupo. Lakini ukisema ana maujud wapi? Fi sama, niko mbinguni. Fi darasa, niko darasani. Fi masjid, niko msikitini. Hayo ndiyo siyaka inavyoendelea. Lakini useme mimi nipo alafu sina sehemu, kwa maana wewe hauko. Kwa hiyo wao wanamuumba Allah ambaye hayupo. Mola wao atalu rabbahum, wamemkataa Mola wao. Mola wao hayupo kabisa kwa diwani, kwa sababu hajulikani iko wapi. Mola wao hana sifa, hana chochote Mola wao. Lakini cha kushangaza utakuta kuna sifa wanazithibitisha, kama vile kusikia. Allah anasikia. Sasa ukimwambia kwamba Allah anasikia, kusikia kwake si kuofisha mwanadamu, atakwambia kusikia kwake ni tofauti na binadamu. Sasa ndio sifa hizo nyingine zote zilizobakia sema hivyo hivyo kwamba Allah anakuja tofauti kuja kwa mwanadamu, Allah ana mkono tofauti na mkono wa mwanadamu. Leo hii birika tu ina mkono. Birika, mkono wa birika ni sasa na mkono wako, lakini birika ina mkono. Ai, mkono wake hauna damu, hauna mifupa, hauna chochote, lakini birika ina mkono. Na mwanadamu naye ana nini? Ana mkono. Na Allah ana mkono. Mbuzi asikia pia, na mwanadamu pia anasikia, na Allah subhanahu wa ta'ala pia anasikia. Lakini huku kusikia ni tofauti. Hatusemi kwa miguu yako ya diwani ni sawa sawa na kenge, yani miguu yako imekaa kama kenge. Una miguu ya kibinadamu na kenge ana miguu naye ya kimijusi, kwa sababu ni jamii ya mjusi. Tumeelewa Waislamu? Hawa watu kweli akili zao sifahamu mimi ziko wapi, lakini shida imeanzia katika taaluma, elimu. Elimu ndio shida ilipoanza hapa.
Na tulizungumza pia kuna watu wengine wao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechanganyikana na viumbe. Tukaeleza katika taaliki iliyopita kwamba kuna baadhi ya watu wengine nao itikadi yao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muttahid ala al-khalq, Allah ameungana na kuvaana na viumbe. Na wengine wanasema Allah al-hululiya, yani kwamba yuko pamoja na viumbe lakini hajachanganyikana nao. Tukatoa mfano ni kama vile sukari ukiitia kwenye chai, ikiwa hujaikoroga ukaimwaga chai, sukari itabaki chini. Ile inaitwa al-hululiya, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amevaana kama vile. Na al-ittihadi tukaeleza kwamba ni chai ukiikoroga na sukari, ikawa ile sukari haionekani, hiyo inaitwa al-ittihad. Kwa kila kitu ni Mungu, kila kitu ni Mungu. Kuna watu wanaitakadi hivyo. Kwa hiyo ukiona kiti kile Mungu, jiwe lile Mungu. Tumeelewana kwamba Mungu amevaana na viumbe, na hizo ni itikadi za kisufi. As-sufia wa rafidha wao wanaitakidi hivyo. Sasa mimi nashangaa kuna mwingine sasa ana sufia, mimi ni sufi. Nini maana ya sufi? Tukichambua hapo huwezi pia kuleta jawabu, kwa sababu sufi, asufia au sufi halina asli neno hilo. Nini maana sufia? Nini maana yake? Ukilisarifisha haliwezi kuja, maana yake ni nini? Ala kulli hal, tujalie hao masufi ndio wenye itikadi hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevaana na viumbe, kwa maana kwenye mawe yupo. Na hiyo itikadi tukasema wameichukua kwa Wakristo kwa sababu wao wanaitakidi kwamba Isa mwana wa Maryam, lahuti wa nasut, kwamba Isa mwana wa Maryam Allah amevaana naye. Kwa hiyo ana hali ya kiungu na ana hali ya kibinadamu wakati mwingine. Kwa hiyo tunasema itikadi hii si itikadi ya Kiislamu, bali itikadi ya Kiislamu ni kuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Utasema fi samaa. Usiseme maujudun bila makan. Hii maujudun bila makan, neno hili lete ushahidi, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiileta tuampa msikiti huu, tutatoka hapa. Tumeelewana Waislamu? Huu akileta hadithi hiyo, natoa ahadi mimi tutampa msikiti huu, sitatafuta msikiti mwingine. Kwa hiyo makorona hapa aje diwani na watu wake, vibaraka vyake vije hapa. Kama ataleta hadithi inayosema kwamba maujudun bila makan, hii neno makan wau ile wa huwa alaihi makan au alaihi makana, kwamba yuko huko haliko sasa hivi. Maneno haya si ya hadithi, haya ni maneno ya umbea tu. Lakini sisi tunasema Allah fi sama, Allah yuko juu. Aina dalilukum, dalili yenu iko wapi? Hadithi ya jaria, Mtume alipomuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Akasema fi sama, Allah yuko juu ya mbingu. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati mbalimbali, aya 8 anathibitisha yeye yuko juu, Ar-Rahman ala al-arshi istawa, kwamba Allah yuko juu ya arshi. Sasa wataka nini tena baada ya mazungumzo haya? Kwa sisi tunatosheka na dalili moja, lakini makurafi hata 1000 dalili, dalili 1000 hawezi kuzikubali hata siku moja. Kwa sisi tutamwacha, tutampa likizo apate raha kidogo, maana yake naona kaingizwa mwiba wa koo kila akifanya, mimi simjibu tena sasa hivi huyu, huyu basi tena, akiwa kwenye balagha, wakiwadanganya watu huko kwenye balagha kabla ya balagha aanza kumjibu, wewe si umesema umjibu tena? Alafu hiyo balagha yake pia tukiifuatilia ni uongo mtupu, hata hajui balagha, ana balagha.
Lakini ile balagha ile hana. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kwa kweli ndugu Diwani ameshikwa pabaya sana. Atafute majeshi mengine, watu ambao wenye nasabu nzuri, wenye maneno mazuri ya kuongea na watu. Usituletee sisi machokoraa wasioeleweka, hakusoma kwao hakujulikani wapi, waje kubishana na watu ambao wenye kutafuta ilmu, tulabil ilm, wenye kutafuta ilmu, ambao unazungumza kwa dalili. Wewe waje tu kutoka huko uliko. Allahu almusta'an. Kwa kweli mazungumzo yaja tuna wakati, lakini nao pia unakwenda. Kwa hiyo tunawahurumia wale wasikilizaji wakawa wamechoka sana. Kwa hiyo sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe mazungumzo yetu haya ni yenye kusikiwa na ni yenye kufuatwa kutokana na zile dalili ambazo tumezijenga na misingi ambayo sisi tumeijenga. Kwa hiyo mpaka hapa mmepata sura ilivyo kwamba sisi na wao mjalala wetu uko wapi. Wao Mungu wao la yumna wala yusra wala fawqa wala tahta, hayuko kushoto wala kulia wala juu wala chini, kwa maana hayuko. Wao hawana Mungu, hawana Allah, lakini sisi tunaye Allah ambaye yeye kwa sasa yuko juu, juu ya arsh. Ama kuwa juu ni miaka yote, Allah yuko juu tokea azali, Allah yeye yuko juu. Ama istiwa ala al-arshi ni sifatun tumeeleza ni fi'liya. Kuna sifatun dhatia na sifatun fi'liya. Allah kuna mambo anayafanya tajdid, kuumba. Kwani nyinyi mlikuwepo, si mmeumbwa? Alikuwa hampo, alafu baadaye mkaumbwa. Nani kawaumba? Allah. Kwa maana Allah yeye anaumba tu, na kuna vitu vingine vinakuja vyaumbwa tu, ndio sifa yake yeye kuumba. Kwa hiyo akaweka viumbe, yeye akastawi ala al-arsh. Kuna ubaya? Kuna ubaya. Lakini ukimfikiria sana, sasa kastawi vipi? Tusema kakaa pale, kwa hiyo anategemea pale. Mbona kuna vitu vingi viko juu na havitegemei? Vitu vingi tu. Upepo nao unategemea ardhi, siko juu pia. Una vidole nao unatembea chini, upepo hautegemei. Sio kila kitu kilikopo juu kinategemea. Leo kipanga tu au mwewe yuko juu, lakini hakuna anachotegemea. Sasa ushangai na kipanga kwa sababu eti wewe watembea kwenye ardhi ya miguu yako miwili au ng'ombe atembea miguu miwili, unaona kwamba watu wote nao wategemea ardhi. La, kuna viumbe vingine havitegemei ardhi. Kwa hiyo tukisema kwamba Allah yuko juu, haina maana eti kakaa, haina maana kwamba kaiegemea, haina maana kwamba yeye anahitajia. La, la, la. Allah hahitaji vitu hivyo, hahitaji viumbe. Allahu ghaniyun 'anil alamin. Allah yeye amejitosheleza na viumbe wote, hahitaji kitu chochote. Kwa hiyo kwa sababu akili zao ziko kwenye chupa, haziwezi kutasarrufu mambo mengine, kufikiria kwamba hii ni nasu, hii ni dalili, tena sio hadithi tu ukasema hiyo hadithi ni ahad, hii ni Qur'an. Tumeelewa? Hii ni Qur'an. Tumeelewana? Kwa ramatni bidaiha wansallat, wao wanatutupia ugonjwa wao kisha wanakimbia, wanasema sisi ndio tumewatupia, lakini wao ndio wametutupia. Hao na itikadi za Kikristo, hawa kadha, hawa hivi, kumbe ni wao. Ramatni bidaiha wansallat. Kwa watukufu wa Islam, tutosheke bihadha alqadri kifaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.